Assalamu alaikum. Nao kama kawaida zangu huwa nakuja na masomo mbalimbali na vipindi mbalimbali. Mbele yetu utaona nimekuletea hubani. Hubani ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, una kazi nyingi sana na unatumika katika tiba. Kwanza unatibu, kwanza unaleta kumbukumbu, una masuala mengi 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 sana. Lakini mimi nataka leo nikupe faida chache sana. Dawa ya kuondosha ndoto mbaya, kuwafukuza mapaka watu usiku. Basi kama unasumbuliwa na vitu vya namna hiyo, mapaka, vitu vibaya, wachawi. Sasa cha kufanya, chukua ubani mashtaka au mashtaka ubani. Huu unaitwa mashtaka, na kwa kuwa unatumika sana katika kushtakia mambo au jambo. Haiba ya ubani huu ni wa rangi ya kijivu, uko kama vijiwe vijiwe. Uchukue na utwange uwe kama unga, umwagie kitandani sawa sawa, kisha lala, hautaota ndoto mbaya. Pia kama una jini mahaba ambaye sio sugu atatoweka na utapata mume au mke. Kama ulikuwa haupati mtu anayekuita bebi, basi utapata kwa uwezo wa ubani mashtaka. Na watoto wadogo wanaoota wekeni kitandani, ndoto mbaya zitakimbia, watakuwa vizuri. Pia unaweza ukachukua ubani mashtaka, mvunje, bahari, harititi, twanga pamoja. Hakika ukishapata unga wake, mchanganyiko huo ni vijiko 5 tu vya chakula. Kisha choma siku 7, kila siku usiku unataja shida yako sawa sawa. Kama watu hawakupendi, dawa hii hawaipendi wachawi na mashetani na vitu vibaya, mapepo. Wale mnaotaka kupendwa, hadhi, mapenzi, mvuto katika kazi au katika jamii, dawa zipo nyingi, na pia na hiyo unaweza ukaitumia. Baada ya hapo na kuongezea dawa nyingine ambayo inaitwa Mwinula. Mwinula ni dawa ya asili. Mwinula au kivumbashi, ndio hiyo hiyo Mwinula, kivumbashi, una majina mengi, malumbalumba, kutumiwa na wataalamu wengi katika mlolongo wa tiba tofauti tofauti. Asili ya dawa hii ina nguvu hasi na chanya. Leo nitaelezea kwa uchache kulingana na uchache wa elimu yangu juu ya dawa hii. Mara nyingi huuzwa katika asili ya unga. Kwa mapenzi aidha kupendwa na watu, mtu fulani, chukua mwinula, chora duara lake, uchore duara chini kwa huo huo mwinula, kisha uwe na chetezo hapo katikati, kisha muite mara 7 muhusika, uanze kuchota kuchoma dawa hii mara 7 kwa manuizi. Fanya hivi siku 5, moja kwa siku mara moja kwa kutwa, saa 12 asubuhi na saa 1:59 mwisho. Unanielewa vizuri? Kwa kupata nguvu pamoja na hamu ya tendo la ndoa, chukua mwinula, tia mkundekunde katika uji kikombe cha kahawa, kunywa siku 3, kutwa mara 2, siku 5. Muite mkeo katika jamii, basi jimai, basi kazi itaenda vizuri barabara kama ninavyokueleza hapo mtazamaji na msikilizaji. Pia wewe unaweza kufungua mambo, chukua mwinula, karafuu maiti, mkundekunde, magome ya mbaazi, mdalasini, karafuu maua, jifukize kutwa mara 2 kuanzia Jumatano mchana siku 5, utaona ajabu. Kumbuka, kama una jini utakuwa unatwanga maji katika kinu, sawa sawa. Pia mwinula huo unaweza ukatumia kunywa, kuondosha uchawi katika mwili wako, tumia kuoga. Na ukitaka upate pesa mafanikio, tafuta mwinula vizuri, tafuta kopo au kitu upande ndani mwako, uoteshe humo, unaota unamwagilizia maji, unanuia unavyotaka, mambo yako yatakuwa mazuri. Kama ni kwenye kiinge, kama ni kwenye biashara, ni kitu kizuri. Pia ni mzuri kuchoma ndani, unafukuza mbwa. Kama mbwa zinakusumbua basi watakimbia, utarudi katika hali yako vizuri. Shukrani. Leo nimewapa elimu chache sana, na pia unatumika kwa wale watu wenye mizimu mibaya ya kichawi. Unataka uifunge, basi unatumika pia kuwafungia wale ili mizimu ya kichawi isiwafuate. Shukrani, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa tatizo.
Fika ofisini kwangu ukiwa na shida, piga namba zangu za simu kwa msaada zaidi, na Mwenyezi Mungu atakusaidia popote ulipo, unaweza kupata msaada zaidi.